Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Kabla hawajaondoka. Naamini kati ya leo na kesho tutaweza kutoa release ya tutakutana nao wapi na itakuwaje, lakini kamati ya hamasa na tumewaalika wachezaji mbalimbali wa zamani wa Yanga ambao wamesha kushiriki mechi kubwa za nje ili kuja kuwapa ari wachezaji na kuwatia moyo. Kwa hiyo hili lipo ndani ya kamati yetu na tutalifanya.
Yeah. No, kuhusu swala la timu, sisi Yanga ni moja, lakini pia unajua sisi tunazungumzia hamasa. Kuna technicalities. Sawa, eh? Kuna technicalities ambazo masuala ya kitechnical huwa ni vema yakazungumziwa na watu wa technical. Yaani mimi jukumu langu chini ya mwenyekiti wangu sisi ni kuhamasisha watu twende uwanjani. Nafikiri hili lina sehemu yake. Japo mimi si, unajua mnapokuwa mna haya maneno maneno madogo madogo katika wengi hayawezi kukosekana. Lakini nadhani watu wa technical bench nafikiri wanaweza wakalizungumzia vizuri zaidi. Na vile viambatishi au viambatanishi ambavyo vinakufanya wewe uweze kupata ile pasi ya muda ya kusafiria. Eneo la pili ni kwa sasa ambao wanatoka nje ya ile mikoa ya nyanda za juu kusini, kwa maana ya Dar es Salaam na mikoa ambayo inaizunguka kwa maana ya Lindi, Mtwara, mkoa wa Pwani, Morogoro, Tanga na kadhalika. Utaratibu ni kwamba kutoka Dar es Salaam gharama ya kusafiri itakuwa ni shilingi 200,000 kutoka Dar es Salaam. Hiyo ni go and return, na hata ile niliyoizungumzia ya kule ni go and return, yani kwenda na kurudi. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam gharama itakuwa ni shilingi 200,000, lakini pia kwa wale ambao hawana pasi za kusafiria pasi zinapatikana katika utaratibu ambao nimeuzungumzia kama huu ambao nimeuzungumzia kwenye ile mikoa ya nyanda za juu kusini. Kuna namba za kuweza kuwasiliana. Kwanza nikianza na mtu ambaye atataka namna ya kwa ajili ya hizi safari, nikianza na kule katika mikoa ya nyanda za juu kusini. Kwa mkoa wa Iringa, mtu anayeratibu anaitwa Ali Msigwa, ambaye contact zake ambazo tutazi air out baadaye, lakini kwa hapa naweza nikazitaja.
Mashabiki wa Yanga kujitokeza katika kipindi hiki cha karibu wiki moja na kidogo, ambao tutaendelea kuhamasisha wao kuendelea kuisupport timu yao kupitia taratibu ambazo tunaitangaza. Kwa hiyo kama hamasa inaenda na shamra shamra, inaenda na mshamsha, inaenda na tuseme kujenga ule morale. Kwa hiyo sisi kama kamati tumekuja na kauli mbiu ambayo tunaileta kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wetu, ambao ndio itakuwa kama kauli mbiu yetu ambayo tunaenda nayo katika kuishabikia timu yetu. Kauli mbiu hii inasema twenzetu Ndola tukapindue meza kibabe. Kwa hiyo tunaamini Dar es Salaam tulifanya kwa kiasi kikubwa, na sisi kama Yanga tuna historia ya kushinda nje ya nchi. Kwa hiyo tunawahamasisha wanachama na mashabiki wetu kuwa na imani na timu na kujitokeza. Twende Ndola tukaweze kupindua meza kibabe. Kwa hiyo tunasema daima mbele, nyuma mwiko. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza.
Kwenda Zambia. Safari ya kwenda Ndola imejigawa katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza, tumeisha fanya mawasiliano na wenzetu ambao wako mikoa ya nyanda za juu kusini, na mikoa hiyo ni kama ifuatayo. Kuna mkoa wa Iringa, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, Katavi pamoja na Rukwa. Utaratibu mzuri umekwisha kuwekwa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanatokea katika mikoa hiyo, kwa sababu wao kidogo wako karibu zaidi na Zambia, nauli ya kawaida ya kutoka Tunduma kwenda Zambia ni shilingi 56,000. Kwa hiyo utaratibu ambao tumeuweka ni kwamba kila mtu atakaye kwenda Ndola kwa kuanzia mzuri umeshaandaliwa, na kule Mbeya waratibu wa zoezi lile ni wenzetu wa mkoa wa Songwe ambao anayeongoza zoezi lile ni Bwana Chris Kashiririka, Ambaye tayari amekwisha kuweka utaratibu na akisaidiana na mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya Bwana Chuma Mahinya. Utaratibu uliopo ni kwamba kwenye kila mkoa sasa, katika mikoa niliyoitaja, ni kwamba kila mkoa kuna coordinator ambaye ana coordinate na watu wa mkoa wake. Iringa yupo mtu anaitwa Gift Macha. Njombe kuna mtu anaitwa Mnyumbilwa. Iringa, Njombe na Mbeya. Makutano ni pale Tunduma. Yaani watakuja kwa minzi zao huko, then safari itaanzia pale Tunduma tarehe 25 kwa ajili ya kuelekea Ndola. Na ilikuwa kuna maswali ambayo watu wanaweza wakawa wanajiuliza. Tumeandaa utaratibu mzuri tu. Tumejaribu kuongea na wenzetu wa uhamiaji kupitia ofisi za wakuu wa wilaya kwenye hiyo mikoa husika. Kwa wale wenzetu ambao hawana pasi za kusafiria, pasi zitapatikana kwa shilingi 26,000 mpaka 28.
Subscribe MCL Digital.